Hapa imeenda haioni. Alikuwa amekuwa mzee, yani haoni, haoni kabisa completely. Biblia inasema mtoto wa kwanza alikuwa anabarikiwa na mkono wa kuume, right hand ndio huwa inabariki mtu. Halo. Sasa wakiletwa hao watoto mbele yake, Joseph akajua mzee haoni, akajaribu kuchukua mkono ya baba yake na kutaka kuweka juu ya Manase. Maandiko inasema vizuri, mzee haoni, lakini moyo wake alitaka abariki kijana anaitwa Efraim. Alipitisha mikono namna hii. Manase ako hapa, Joseph na Efraim ako huku. Mzee haoni, macho imefungana, anataka kubariki hiyo uzao. Alipitisha mkono namna hii, akapeleka mkono kwa Efraim huku na left akapeleka kwa Manase. Nimekuja kuambia watu wale hawana elimu, wale wametoka kwa jamii ambazo hazionekani, wale wameteseka siku nyingi, wale hawana wa kujitetea, na kuambia mkono wa Mungu itakutafuta, mkono wa Mungu itakuja tu, mkono wa Mungu utakufikia, haijalishi ni wapi utakuwa. Nimekuja kukutangazia ni wakati wako wa kukaa kwa meza. Hata wewe utakula na watu wa maana, utaolewa mahali pazuri, utatembea mahali pazuri, watoto watasoma mahali pazuri, maana mkono wa Bwana utakufikia tu, itakufikia tu. Ilikuwa ni siku ya Efraim. Manase, Joseph akifikiria na akili za mwanadamu ya kwamba ni lazima firstborn ndiye awekewe mkono. Mbingu ilikuwa inasema yule amebeba urithi wote ni Efraim, sio Manase. Jacob haoni, lakini mikono ikaenda penye Efraim wako. Niruhusu nikwambie, wamekunyanyasa kwa kazi siku nyingi, wamekunyanyasa miaka mingi, wamekunyanyasa sana. Niruhusu nikwambie, 2025 mbingu haitaruhusu, mbingu haitawacha uendelee kukaliwa, uendelee kuteseka, uendelee kugonjeka. Mkono wa Mungu ni wa uponyaji, ataleta mahali huko. Mkono wa Mungu ni wa uzima, utafika mahali huko. Mkono wa Mungu ni wa baraka, utafika kwa biashara yako. Mkono wa Mungu ni wa kazi, utafika mahali huko. 2025 neema itakutafuta, neema itakufikia, neema itakusababishia milango iliyokuwa ngumu inaenda kufunguka yenyewe, yaani zitakuwa zinafunguka zenyewe. Hautatuma na pesa, hautatuma mtu, zitafunguka zenyewe.